SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kupitia SamMisago Media niko na CEO wa Zamaradi TV, Heshima.
Poa poa.
Umependeza sana.
Shukran.
Kwanza nikupongeze kwa hili jambo ambalo umelifanya, umeonyesha kwamba wewe ni mwanamke shupavu, so hongera sana.
Asante sana.
Zamaradi, unafanya vitu vingi sana. Unatengaje muda wako? Of course this time una watoto watatu, unatengaje muda wako kwa watoto pia kufanya mambo yako?
Mi watoto wangu ni watu ambao nakuwa nao muda mrefu. Pamoja na kwamba nina kazi nyingi, lakini ndio maana mara nyingi unaweza ukaja hata ofisini ukawakuta wapo. Niko kwenye shughuli zangu nyingine ukakuta naenda nao. Kwa hiyo ni watu ambao wakishatoka shule, pamoja na kwamba wako busy nao na shule na mambo mengine, na mimi niko busy, lakini natafuta njia ya kuconnect nao. Sio ile unarudi usiku saa 6 unakuta wamelala na nini. Hiyo kidogo sio nani.
Is a good thing. Zamaradi, this time pia unafanya mambo makubwa sana. Umefikia mpaka hatua ume launch TV yako rasmi, Zamaradi TV. So far role model wako ni nani ambaye anakuinspire kabisa kufanya vitu vikubwa kama hivi?
Swali limekuja haraka sana. Ni la kufikiria kidogo, tuende mbele afu nitafikiria.
Ni la kufikirika. Ni la kufikiria.
Yeah. Ni la kufikiria.
Ah, good. Katika industry ya habari, kitu gani ambacho unaona kimemisi Zamaradi TV kinaweza kikaja kukava pale na kumaliza kabisa?
Vitu vingi vinafanyika kiukweli, lakini pia sasa hivi tumebase kwenye umbea sana. As in mambo yanayotokea, si fulani kachambana na fulani nani. Kwa hiyo unakuta kilichokuwepo, habari ambayo utaikuta hapa ndio utaikuta hapa ndio utaikuta hapa ndio utaikuta hapa. So kama hakuna utofauti, lakini naamini kuna content nyingi sana zipo na zinaweza zikafanyiwa kazi na zikawa exclusive pia. Yeah.
Umekuwa ambassador wa Billion Paints. Vitu gani ambavyo waliangalia, vigezo gani ambavyo waliangalia mpaka wakaona kwamba Zamaradi anafaa kuwa ambassador?
Nafikiri wameongea wenyewe, lakini kubwa ni wameniamini personality ambayo ninayo, lakini pia the way ambavyo najicarry all this time, na nafikiri labda wameona na uwezo wa kubeba bidhaa yao inavyotakiwa. Yeah.
Pia umemualika Harmonize hapa, of course pia ulimpa mwaliko, sio?
Yeah.
Lakini kwa habari ambazo zinasemekana kwamba pengine akawa na share na Zamaradi TV
Hamna kitu kama hicho. Wewe mtu wa nne sijui unaniuliza hapa. There's nothing like that at all.
kabisa.
Sio Harmonize tu, hamna mtu yoyote ambaye anajulikana wala yoyote ambaye anashare. No, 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 no. This is me, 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 myself and I. Yeah.
Zamaradi TV imelenga kuinua kitu gani hasa mbali na habari?
Of course kuwa na contents nyingi tofauti mbali na habari, lakini kuwa na vipindi tofauti. Ni kama tunachukua TV ya kawaida tunaileta online. Yeah.
Baada ya miezi 6 pengine tukakuona kwenye mainstream tofauti na online, kitu kikubwa sana. So far kuna faida ambayo umeiona huko pia?
Of course kuna faida na ni sehemu tu ya ukuaji, kwa sababu pia online kama nilivyosema ni dunia ambayo ni kubwa na inakuwa, na ndio maana hata watu ambao wako kwenye mainstream bado tunapigana nao huko kwenye online, lakini pia kuna vitu ambavyo ukiwa kwenye channel ni rahisi kufanyika zaidi ambavyo vinatu limit kwenye online. Kuna vitu vingi vya live, kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji uwe kwenye mainstream ndio uweze kuvifanya. Yeah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.